Than the way where I was. Sasa I'm totally
Kwani siku hizi unakula nini tangu?
Friji imejaa, hata unakula nini? Unashiba tu hata before kule. Friji imejaa.
Unataka kuniambia DCP wamekujazia fridge?
Ndugu yangu, inajazwa every hata wiki 3 haiishi kabla kama haijajazwa. Ni 2 to 3 weeks fridge imejaa.
So
2 to 3 weeks fridge imejaa.
maisha ya kibich na hiyo maisha yenye sasa saizi kama umetoka kwa from hasora to ni kama umeingia maisha ya usonko.
Nimechange climate, climate ya Kibra na ya estate unajua ni tofauti.
So you mean unatoka estate saa hii?
Sasa nimetoka estate. Unasikia vile inanuka estate, ndugu yangu.
Eh?
Sasa sinuki Kibra venye nilikuwa nanuka dakika kidogo anasema nanuka sewage nini. Sasa nanuka estate, ndugu. Nashukuru Mungu.
Kuna wale watu walikuwa wanasema that hii gari yenye ulikuwa TX Prado tuliona ukipewa that ilikuwa ni uongo, ni clout chase. Watu wengi niliona watu wengi wakisema hivyo. Utawaambia je wase wenye walikuwa wanasema ni uongo?
Unajua mwenye wivu ni wale watu wa kwa kumi bila break. Wanasikia wivu na hata baba yake hajamnunulia hata baiskeli ya kuendesha. Anasikia wivu na hata baba yake hana wheelbarrow ya kubeba nayo mbolea kumwaga kwa shamba. So wache wasikie wivu. Mimi hata unihusu. Whether you want to cry, cry. Whether you want to run out, run. Mimi najua Ruto ni one term, baada hajalia. Wacha venye analia kwa screen. Kitu inabaki ni alia ya nyambe. Wacha.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Safra Gathimiti. Na nilikuambia huku ni ndani ya Kenya 360 News manze, na tumepatana na one of the famous guy wa DCP, chama ya DCP anaitwa Gotha wa Mgothe. So today tuko live na Gotha wa Mgothe baada ya kuona Rigathi wa Gachagua amempatia New TX Prado. So tuna sisi kama wana Kenya 360 News kazi yetu ni kuzunguka tukikuletea story ndio tuambie is it a crowd chase ama ni namna gani. Mambo vipi Gotha wa Mgothe?
I'm good G, how are you?
I'm very fine.
Nice to see you, sir.
So Gotha wa Mgothe, nataka nikuulize, kuna ile clip moja ambayo ilikuwa ikitrend sana ati DCP wamekupea gari, is it true ama tu ni vako?
Niulize tu. Sasa nikuulize, unaweza kuwa unapewa kitu ambayo ni hewa. Mimi si Ruto, nitakwambia nimekupea nduthi, ukifika kwa gate unanyang'anywa kifunguo. Hii ni sure bet buda. Uone siku hizi hata town unioni sana. Now I feel good because nimeambiwa hiyo gari napewa venye nimesimama, nimesema nasimama MCA Sarang'ombe Ward. Itakuwa inanisaidia kwa kucampaign, nichape kazi zangu mpaka ni make sure nimepata nini, nimepata kiti. So it is a true that I have a car hiyo ambayo ni TX ambayo imetulia tulituli, hata sitaki ati hiyo ni pressure na huku na huku. Hiyo ni gari naifungua officially nikianza campaign ambayo nitakuwa nafanya Kibra pale Sarang'ombe Ward. So mimi mtu wa DCP damu damu, mimi ndio mjaluo yangu nakuanga na msimamo. Out of wajaluo wengine wenye maana kesho ako huku kama kidomosho ana ako huku, hapana. Mimi nakuanga na msimamo, nikisema kitu ni hivyo, and I stand with one thing. When mwana nilisema ni DCP Rigathi Gachagua, hata Uhuru sasa akikuja niko kwa DCP, hata sasa nani akuje na chama mengine, mimi niko DCP na mimi niko nyuma ya Rigathi Gachagua hivyo.
So nikuulize Gotha wa Mgothe, ni nini ulionaga kwa DCP kama kukufa na DCP? Tunaona watu kama Omosh Wana, watu wengi pale wako wanasema ni two term na wewe una support one term. Kuna benefit yoyote umepata kwa one term?
Bro, all the way from Kibra now mpaka naitwa mheshimiwa, naishi kwa two bedroom, ndugu yangu. You know it's amazing. Na si mimi nalipa rent, they pay rent. Ni kitu unaona ina happen. Mumeona nilikuwa Kibra, nimetolewa all the way from Kibra, nimepewa ni two bedroom, niko na gari saa hii. Then naenda kusimama as a MCA na najua watanisupport. Then
So ulitoka Kibra ukamove to wapi? Wacha tusikie mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, vile tulikuwa tunaona Gotha wa Mgothe akipiga content zake akiwa pale Kibera, alienda wapi? Ulienda wapi after tumesikia na
venye nilitolewa tu hapo Kibra, saa hii niko Runda.
You mean uko Runda?
Eh, niko Runda.
Saa hizi vile tumepatana hapa umetoka Runda.
Nimetoka Runda immediately, nikasema nifike town kidogo because nowadays hata niliambiwa nikae kae tu kwa nyumba because sasa natoka nje kufanya nini?
Kwa hivyo saa hizi unataka kutuambia DCP amekudunga mpaka za mbosho.
Ah, siku hizi nasikia poa, sisi kudanganya. Mimi story na Mount Kenya na whatever, one term movement. Mimi akiamua kunisupport hivi kama Gen Z, mimi najua naenda kusaidia wengi after nimekalia hiyo kiti, naenda kusaidia wengi sana.
So umesema DCP waliamua watakusupport usimame MCA watu wa Chang'ombe huko.
Sarang'ombe huko Kibra. Wameamua kwa leo niko na population na niko na numbers. Ukiwa na numbers na population, everything is okay. Basi unapiga kura zako, unapiga kampeni yako na hakuna mtu anakuuliza. And I have freedom to say to elect somebody that I need. So mimi kama Gotha Mgothe ni MCA, alafu nisimamishe gavana wangu ambaye anaitwa Bazu na kuwa mwenyewe. That's my governor. Then me I'm MCA. Then president wangu inshallah tuko kwa one term DCP na tuko Wiper, tuko whatever whatever. Sasa kila mtu ni one term. Hata Raila Odinga ako one term. Hata Uhuru Kenyatta ako one term. Sasa kila mtu ako one term. There's nobody who is in two term.
Unataka kuniambia saa hizi tutam wakisema wanakununua na pesa hautanunuliwa? Kwa sababu tumeona kuna watu wengine walikuwa wanasema walikuwa yani hawa support government, lakini government vile iliwapea kama do tukaona wameanza kusupport government. Wewe unataka kuniambia sasa hii upewe pesa na government hauta support? Hauta support?
Mimi kama sitapewa anything, kama nitapewa pesa ama nisipewe pesa, the truth remains that mimi na support DCP na mimi ni mtu wa DCP na mimi ni MCA wa DCP na my governor DCP Gakuya. Siwezi change mind ati mimi sikwangi kigeugeu. Sasa ningekuwa niko kwa gava. Imagine nimekwambia hata sasa hii Uhuru akuja niambie ananipatie niingie Jubilee. Siwezi ingia Jubilee because I stand with DCP. Na hapo ndio movement yangu iko.
So kwa hivyo DCP kuna matunda ndani ya DCP, umeona matunda.
Matunda iko mingi na si story ya matunda ndio imenipeleka, kitu imenipeleka huko mimi kama youth. Nimeona watu wamehangaishwa, nini imefanyika. Naomba tu Mungu anipatie chance ya kuingia kwa hiyo kiti ya MCA. I think kuna wenye wataingia jela. Yeah, of course kuna
Ade, aya, unataka kutuambia ukiingia MCA kuna wenye wataingia jela?
Wenye Wale watu ambao hawana usaidizi kwa jamii, wenye wanakaa tu nde kwa maofisi, kazi ni kukula tu mshahara and there's nothing happening.
Yaani hao watu wataingia jela.
Bursary watu wanaweka kwa mfuko, vitu ambayo inafaa kusaidia wanafunzi. Unapata single mother wanahangaika huku nje, hawana kazi, na wewe unachukua brother yako, sister yako, unaandika kwa kazi. Vitu kama hizo ndio vitu nataka niende nisafishe kwa ground. Tuache tribe. Kama mimi Emmanuel Ouma Mwangi, mimi ni Kikuyu Mjaluo, si ndio?
Aya, wewe unaitwa siku hizi Mwangi.
Ah, demo ya Kikuyu, Drago Kikuyu, demo Kikuyu. Sisi wote ni Wakenya na sisi wote lazima tujue all languages because all of us we belong to this country. How can I say that I'm Emmanuel Ouma? Hiyo ni tribe. Hapana, sisi wote ni Mwangi, sisi wote ni Wauma, sisi wote ni kila kitu. So this country we need to do what is called, lazima tuangalie venye tunasaidia. Hata nikiwa MCA sitaandika brother yangu, nitaandika hata Mwangi, niende niandike Mwende, niende niandike Okumu, niende niandike Wafula. Kwa sisi hii hata hizi ofisi si yangu, hii ofisi ni ya sisi wote. Wewe unaandika mabradha zako kwa ofisi, makazi zako, ni asifu ni kama hao ndio walikuchagua.
So Gotha Mgothe, kuna siku nilikuwa naona DCP, yani Gachagua alikuwa akitokaga America, siku alikuwa US tour. Wakati ulikuwa unatoka huko Kenyatta International Airport, kuna wasee walikuvamia na wakakuchapaga vibaya. Unaweza kutuelezea ni nini iliendeleaga hiyo siku? Tueleze ni nini ilihappen hiyo.
Hao watu venye walinikuta bro, nilikutwa off guard because mimi nilikuwa nimeenda pale kama mwenye ameenda ku receive mtu wake wa DCP. So venye nilifika pale and I got some 1 2 3 ambayo hazikunibamba. Nilipata watu wanaibiwa simu and I think that labda ilikuwa ni wizi ama kitu ama ugumu, lakini sikuweka kwa mind cause sikuwa najua pia mimi naweza fanyiwa hivyo. Mimi kufika pale na nataka kuingia airport, I got some pikipiki coming behind. Nasikia Gotha Mgothe, because I love my people, I said let me go back and say hi to them. Kumbe sikuwa najua hiyo ndio ingekuwa mwisho yangu ya kuonekana tena kwa hii dunia.
So you mean wewe ulifikiria ni mafans wako walikuwa wanakuita?
Wananiita, yeah. Then I went back to say hi. So hapo ndio nilijipatana niko Syokimau Hospital, nikarudishwa huku Kibra, nikapelekwa nini, nikapelekwa Mbagathi, so nikatibiwa. Now I think I'm okay and I thank God that sikukufa.
So sasa umerudi sasa kwa ground. Naona hiyo siku ulikuwa unapiga videos zako ukiwa mregevu, hauna sauti, ukiwa umeisha, lakini sasa hizi naona energy imerudi. So umerudi kwa ground.
Wacha hata energy imerudi, hata sasa niko healthy than the way where I was. Sasa I'm totally
Kwani siku hizi unakula nini tangu?
Friji imejaa, hata unakula nini? Unashinda tu hata before kule. Friji imejaa.
Unataka kuniambia DCP wamekujazia fridge?
Ndugu yangu, inajazwa every hata wiki 3 haiishi kabla kama haijajazwa. Ni 2 to 3 weeks fridge imejaa.
So
2 to 3 weeks
maisha ya kibich na hiyo maisha yenye sasa saizi kama umetoka kwa From hustler to ni kama umeingia maisha ya usonko.
Nimechange climate ya Kibra na ya estate unajua ni tofauti.
So you mean unatoka estate saa hii?
Sasa nimetoka estate. Unasikia vile nanuka estate ndugu yangu.
Eh?
Sasa sinuki Kibra venye nilikuwa nanuka dakika kidogo anasema nanuka sewage nini. Sasa nanuka estate ndugu. Nashukuru Mungu.
Kuna wale watu walikuwa wanasema that hii gari yenye ulikuwa TX Prado tuliona ukipewa that ilikuwa ni uongo, ni clout chase. Watu wengi niliona watu wengi wakisema hivyo. Utawaambia je wase wenye walikuwa wanasema ni uongo?
Unajua mwenye wivu ni wale watu wa kwa kumi bila break. Wanasikia wivu na hata baba yake hajamnunulia hata baiskeli ya kuendesha. Anasikia wivu na hata baba yake hana wheelbarrow ya kubeba nayo mbolea kumwaga kwa shamba. So wache wasikie wivu. Mimi hata unihusu whether you want to cry, cry. Whether you want to run out, run. Mimi najua Ruto ni one term, baada hajalia. Wacha venye analia kwa screen. Kitu inabaki ni alia anyambe. Wacha jalia. Ruto is totally president mwenye hajielewi kabisa. Mtu unashinda kwa screen, unashinda kwa magari, what are you doing surely? What's that? What I can just say is that one time is real and Ruto is supposed to know that time is over. Aanze kuomba msamaha. Ndio tukienda Sugoi aende akiwa peaceful. Lakini kama bado anataka kunyevya nyevya namna hii, my friend, kitamramba by next year. So leo maandamano iko next year, hatujamwambia. Maandamano next year January tukiingia pap, maduka tena zinafungwa.
Ai, maandamano tena ya nini kwa Mgote?
Hatutaki Ruto. Ruto lazima tu tumsukume na mapressure, pressure, pressure. Hakuna kunaona kwa hiyo kiti. Ni akonde aishe. Akonde aishe.
Hauogopi, hamuogopi government, huogopi kukuwa opposition wa government? Kwa sababu ninaona watu wengi wanaogopaga sana kukuwa opposition wa government. Wewe kwa nini uko na courage ya ku oppose government na una uoga?
Sasa ni uoga tuliachia wale wenye wanasema kumi bila break. Hao ndio wako na uoga, lakini sisi wenye tuko kwa one term, team Gen Z. Na hata sasa hii hawajajua tunaenda kuunda hosi zetu, tutakuwa na police station yetu, tutakuwa na mochari yetu. Hakuna kitu hatuendi kuunda. Ruto tunataka hizo vitu zako za serikali, chukua Kipchumba Murkomen upelekange, chukua Oscar Sudi upelekange. Junai sisi madaktari zetu tutalipa, hakuna kitu hatuendi kufanya. Na unajua hii kitu za seriousness. Na najua imefikia Ruto mpaka ameanza kulia, hajalia, hajalia. Ruto tunataka tu uone na macho, and what we say is what we do. Juzi tulikuwa kwa kina Kaluma, tunaenda pale kwa church JCM, tukitoka hapo tunaenda kwa Mama Gift. Yaani tumesema tunataka kusimama kama brother na tusaidie wa Kenya kwa serikali ya kukula pesa na kujiangalia na watoto wao.
So uko moja wenye wanatengeneza hospitali.
Ndugu yangu, interior cabinet, mimi ndio Atwoli. Mimi ndio Atwoli mwenyewe sasa. Mimi naangalia wananchi jicho tu jicho, macho kwa macho. Lazima tusaidiane, lazima tukomboe nchi yetu. Nchi yetu iko kwa mkono mbaya, kwa wachafu, wezi, wauaji wenye hawajielewi kabisa.
Kabisa.
Yep.
So guys, tuko na Gotha Mgothe manzee, na hiyo ndio tulikuwa tunataka kuwaletea hapa live bila chenga, na mumesikia Gotha Mgothe amesema anasimama MCA na bado ameongea mambo mengi kuhusu vile Gen Z wameamua kujenga hospitali yao. So guys manze, keep it locked ndani ya Kenya 360 News manze. Tuko ndani ya Kenya 360 News na tutazidi kuwajulisha mipasho vile inatokea hapa mtaani. God bless you so much.
God bless you, Niku. Yes, man.